Have done almost signings. So what we have today in Yanga, we want to compete. Not the other team which we played. We are going to compete with teams from Tanzania. So what we have today, we as young Africans, we are going to compete with teams from Tanzania. And what we have been displayed today by young Africans, it's going to give us proudness. If we don't talk too much. Let's meet on the 8th. Mwalimu, I appreciate what you talk about.
Ndugu yangu. Karibu, karibu sana Tanzania.
And I love you.
Karibu sana Tanzania.
In Kenya, you are a very big guy.
Okay, I know it.
And I love you.
Okay, my friend.
Love you all. Young Africans, hi!
Hi!
Young Africans, hi!
Hi! Karibu.
Nimetoka Kenya kuja hapa na tiketi yangu imenilipa na nitabaki Tanzania mpaka tarehe 8 nione hao upinzani.
Mwalimu Kennedy Musonda mambo bado magumu, anakosa sana mabao, shida nini?
Kwanza ameuza swali zuri. Kwanza tumshukuru mshikaji wetu kutoka Kenya. Ame appreciate. Yaani ukaona kama katika kilele cha wiki wananchi, mtu anachukua nauli yake, muda wake, pesa zake, anakuja kuangalia, manake ni kazi kubwa sana. Na sisi watu wa Kenya, kuna rafiki yangu mmoja Imran naye yupo Kenya na appreciate kazi kubwa ambayo mnayofanya. Sasa wewe umezungumza Kennedy Musonda. Duniani hakuna striker yote ambaye akosi magoli. Hakuna. Labda huyo striker ambaye hajaumbwa, ambao kila nafasi anafunga goli. Niambie ni nani? Hakuna striker jini duniani kama Haaland. Uongo kweli? Haaland akosi magoli? Ni kawaida tu, tunazungumza in general. Yanga amecheza nafasi gani? Unajua kitu kimoja, katika mpira unaangalia flow. Leo tumeangalia vitu vitatu katika kwa sababu hiyo ni mechi ya kwanza. Unaangalia vitu vitatu. Cha kwanza unaangalia mikimbio ya Kennedy Musonda. Je, ana sadifu kuwa ni mshambuliaji au winga hatari? Jambo la pili unaangalia jinsi anavyoreceive. Je, ana receive ni kweli kama mchezaji? Jambo la tatu angalia jinsi anavyoachia nafasi. Unaelewa? Ukiangalia hivyo bado unajua kama huyu ni mchezaji amekamilika au hajakamilika. Hizo kosa nafasi sio kufanya nini? Mbona amekosa nafasi wengi? Uongo kweli? Dube hajakosa nafasi.
Amekosa.
Wamekosa nafasi. Stefano Aziz Ki hajakosa nafasi. Si ndio MVP? Si ndio mfungaji bora? Kwa hiyo maana hoja yako sio ya msingi zaidi. Hoja ya msingi tuangalie, je, flow ya Yanga ilipocheza inasadifu kama ni timu bora? Je, Yanga zile pasi alizopiga? Je, jana Sanda FC walipiga kama Yanga? Walicheza kama Yanga? Ndio vitu viko, sababu una compare, sababu hao watu wanaenda kucheza tarehe mmeangalia Yanga na mmeangalia Sanda FC.
Tarehe 8.
Mna compare and contrast, mnalinganisha na tofauti, ipi ambayo kwa timu bora, ipi ambayo timu imetengeneza nafasi, si ndio? Yanga imetengeneza nafasi karibia isiyopungua 13 leo za magoli, si ndio?
Nyingi sana, nyingi sana.
Jana umeona mpaka first half hawana shoot off target hata hii wala on target, hamjiulizi kwa timu yao imekutana na APR, uongo kweli? APR katika mashindano ya Kagame ni nafasi ya pili, sisi tumekutana na bingwa wa Kagame, si ndio? Ambao tuna kwa kiujumla leo Red Arrows ni bingwa wa CECAFA. Yaani CECAFA nchi zote chukua, si Kenya, Uganda, yes, Kenya, Uganda, South Sudan, wote wale bingwa wao ni nani? Ni Red Arrows. Kwa Yanga amemfunga timu zote za ukanda wa CECAFA zote unazozijua wewe, kwa sababu Yanga amempiga bingwa. Kwa Yanga ni bora kuliko nani? Red Arrows. Yanga ni bora kuliko APR. Hiyo ndo tafsiri ya haraka haraka. Sasa wewe labda uzungumze katika pati namna hiyo, unazungumza katika pati ya mtu mmoja mmoja, Kennedy Musonda. Tunazungumza timu in general. Yanga amecheza vizuri na flow yake umeona kabisa hii timu inafundisha, inafundishika, hii timu ina wachezaji, hii timu inaweka matumaini makubwa kwa Watanzania. Kwa sababu mimi ndio naamini mwaka huu Yanga Sports Club ndio timu pekee msimu huu utachukua CAF Champions League. Yanga ndio timu pekee mwaka huu itaenda hatua ya makundi kabingwa peke yake. Azam hawezi kwenda kabingwa hatua makundi, Simba kombe la Maruza hawezi kwenda hatua ya makundi, kwa sababu Simba ya jana akikutana na uhamiaji ya Zanzibar, Simba anaondolewa asubuhi, anapigwa nyumbani na ugenini, kwa sababu quality yao ni ndogo, tena mapema anaaga mashindano.
Tena mapema tu. Mapema tu.
Mwalimu, wanasema kwamba wao wamechukua vijana alafu ninyi mmechukua wazee waliowaacha, kwa mtachezea zingi.
Hii hoja bahati mbaya kila siku naijibu, afu bahati mbaya sipati mtetezi upande wa Simba. Umeelewa? Kila siku najibu hiyo hoja. Hiyo hoja ni nyepesi na ni dhaifu, kwa sababu mimi nizungumza wa Simba namba 1 msimu uliopita, si ndio? Ni Ayubu Lakedi, uongo kweli?
Ayub kweli.
Aishi Manula cheza nafasi katika lango ya Simba. Ayubu nimekwambia, Ayubu yule unamfahamu wewe, kazaliwa 1990 na, si ndio? 95 miaka mingapi? 29, si ndio? Kazaliwa na miaka 29. Unanielewa? Mimi kipa wangu Djigui Diarra kazaliwa Februari mwaka 95, ana miaka 29. Nataka nikuulize wewe. Alizaliwa Januari na Februari. Nani mzee?
Kwa Ayubu ni mzee kuliko Djigui Diarra. Lakini tukaja namba 2 ya Simba ni Kapombe. Kapombe ana miaka 30, kazaliwa mwaka 92. Umeelewa? Mimi beki yangu namba 2 ni Yao Kouassi ana miaka 26. Nikuuliza wewe 32 na 26 nani mzee? Nenda namba 3. Namba 3 ni Shabalala. Shabalala akazaliwa mwaka 96 na miaka 28. Mimi namba 3 ni Boka ule pale. Kijana mdogo ana miaka 24. Kuna passport yake. Nenda Kibabage na miaka 22. Nakuuliza wewe, mwenye miaka 28 na miaka 24 nani mzee? Ngapi? 28. Twende kati. Kati mimi na Dickson Job kazaliwa mwaka 2000 na miaka 24. Wao ambao beki wao namtegemea ni Fonde Shemaloni kazaliwa mwaka 98 na miaka 26, si ndio? 26 na 24 nani mzee? 26. Si mnaelewa hizo hoja? Yaani mtu akwambia ni mzee haje na fakti ambazo zipo, sio zangu mimi. Hizi kuna vitambulisho vyao vya NIDA na passport zao. Katikati muda ni Mzamiru Yassin. Ana miaka 33, kiungo punda. Mimi Aidi Aucho ana miaka 30. Nani mzee? Winga wao ni Joshua Mutale na miaka 24. Uongo kweli? Mimi winga wangu Clement Mzize yule pale, kijana mdogo ana miaka 20, hata 21 hajafika. Nani mzee? Katikati Ngoma na miaka 32, katikati ameanza Duke Abuya miaka 30, akaja Mudasia ya miaka 24. Nani mzee? Sasa kamwambie msemaji wao. Kamwambie sio zangu mimi, hizi ni zao. Na hizo ndo zipo kwenye passport zao. Na hizo ndo zipo katika bodi ya ligi na TFF. Hao nyewe waandishi mseme mwalimu ni muongo. Hizo sio kweli.
Mwalimu, kuelekea mechi ya tarehe 8 kwenye combine ya kikosi cha Simba na Yanga, wachezaji gani wa Simba wanaweza ukahisi wanaweza kaingia kwenye kikosi?
Simba hamna mchezaji hata mmoja, na sio kuanza hata benchi. Yaani hata benchi. Yaani quality ya Djigui Diarra katika magolikipa watatu bora barani Afrika. Ukimwacha Williams wa Mamelodi, ukimwacha goalkeeper wa National, anafuata Djigui Diarra. Ndio level moja, si ndio? Yule Ayubu hata magolikipa 20 yupo barani Afrika. Yule hapa nani wamemsajili nani wa Mohamed Kamara, si ndio? Mohamed Kamara mechi 20 goli 36. Simba mpiga bao 7. Simba mbovu mpiga bao 7. Kuna goalkeeper 1000 barani Afrika yumo.
Hajulikani kabisa.
Si unanielewa? Ah basi, namba 2 sasa una Yao Kouassi. Si unaelewa Yao Kouassi na Kapombe. Nataka nikuulize Yao Kouassi kuna kikosi bora cha msimu yupo hayupo? Kapombe hata amefikiriwa? Si unanielewa? Chada Kiboka katika ligi ya Kongo. Ligi ya Kongo ndio beki namba 3 bora. Hata na huyu Shabalala ambaye amepewa katika kikosi cha msimu huu. Unaboka na Shabalala unaenda na nani? Dickson Job msimu uliopita mchezaji bora, beki bora. Na Fonde Shemalone msimu uliopita Shemalone hakuwepo. Yupo kuna kikosi cha msimu. Unabaka jitu katili. Juu anaenda chini, anaenda katikati na Livela ndo dadake. Ah, na ule beki lako yule Mweve Coast anaingia talobo. Yaani beki bora nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Baka anachukua mbele mabeki wote unaojua wewe. Mbele kina Inonga, mbele sio kina nani, yote anachukua Baka. Yule beki yule lizito kama mzigo wa zambi anaingia talobo.
Anaingia.
Sie una Aucho. Leo nimeenda kumpa tuzo pale. Ndio namba 6 bora tangu kuumbwa katika nchi hii. Na Ngoma yule mwenye vyuma unaenda na nani? Tuseme ukweli. Hakuna mchezaji ambaye wa Simba anaanza wale anayekaa benchi, wote wachezaji wa Simba akija Yanga wote wanakaa majukwani. Mechi 18 goli 1, Clement Mzize ni mfungaji bora CRDB Federation, unaenda na nani? Max Nzengeli pana goli 9 ligi kuu Tanzania bara, assist 4. Na Kibu Dennis mechi 11 unaenda na nani? Moja vitu vingine nataka tuombe makofi tu. Yaani wafanisha mbingu na ardhi. Kibu Dennis yule.